Mimi niende moja kwa moja kwenye tuanzie pale msimamizi wa mirathi anapoteuliwa. Kumekuwa na changamoto. Kuna familia unakuta kweli marehemu wamemaliza msiba, wanakubaliana, wanakaa, wanateua msimamizi wa mirathi, lakini baada tu ya kuwa ameteuliwa ameenda amefungua shauri la kuthibitishwa kuwa msimamizi wa mirathi endapo kutakuwa hamna wosia. Unakuta sasa kuna watu wanaanza kuleta mapingamizi, mapingamizi, mapingamizi. So unakuta ni kesi ambayo inaenda inaenda haishi. Ndio maana mmekuja kusikia pia kuna huyu mteule wa rais, mpaka kuna muda sasa mahakama inakuja inaingilia kwamba hii kitu haitaisha. Kwa hiyo utaratibu wa kuandaa muhtasari wa kikao kisheria haupo, lakini unatumika, umekuwa unatumika na mahakama ili kupunguza hizi migongano ya kupingana kupingana. Na ndio maana umeiweka rasmi sasa kwamba ili mtu aweze kuja kufungua mirathi lazima kuwe na wosia kwa sababu na muhtasari. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, mtu unapoteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, zingatia utaratibu kwamba kusanya madeni, kusanya mali, lipa na ufate utaratibu mpaka mwisho. Hutakiwi kujigawia wewe kama wewe, maana wewe umepewa dhamana tu, sio za kwako.
Ikiwa ni sehemu ya kampeni ya Haki Mirathi inayoendelea kutolewa katika wilaya ya Temeke juu ya masuala mbalimbali yanayohusu mirathi, kama alivyoanza kuelimisha wakili wa kujitegemea Simon Ntangwa kwa wakazi wa kata ya Chamazi. Na hapa anaelezea kuhusu umuhimu wa kuandika wosia, ikiwa ni moja ya suala linalopelekea migogoro mingi hasa baada ya mume kufariki.
Jambo lingine ambalo limekuja linasumbua kwenye upande wa wosia, madamu hapo Walita amekuja ameelezea vizuri kuhusu wosia, sifa na kila kitu. Unakuta kuna watu wanafoji wosia, anakaa huko anaandika, anajiandikia, alafu baadaye anakimbilia mahakamani anafungua shauri. Hiyo nayo imekuwa ikileta migogoro mingi, wakisha kugundua wengine huko, kwa sababu mtu akijifungia akaandika wosia wake, lazima kuna watu atawakwepa. Na hii nadhani imeisikia, kuna kesi maarufu ya Mengi, Mahakama Kuu imekuja imetengua ule wosia kwa sababu ilikuja ikaonekana kwamba haukuandikwa kwa kufuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo kwa wale ambao tunabahatika kufariki huku tukiwa tumeshaandika wosia, wosia wetu kabla hatujafariki tuandike ukiwa umefuata misingi ya kisheria na tuhifadhi sehemu ambapo panaaminika kisheria, tumetajiwa sehemu za kuhifadhi wosia. Kwa hiyo tuzingatie vitu kama hivyo. Lakini pia imekuja kuna swala, kuna kesi nyingi zinazohusisha mgawanyo wa mali kwa watoto wa nje ya ndoa. Hapo kuna shida kubwa. Ishu ya watoto wa nje wa ndoa kwa upande wa Kiislamu iko wazi sana. Imeeleza kabisa kwamba mtoto wa nje ya ndoa hawezi akarithi mali ya marehemu kama wakati marehemu anafariki hakutambulishwa rasmi kwenye familia.
Baada ya elimu kutolewa na baadhi ya taasisi za serikali na wadau kama mahakama, RITA, Chama cha Wanasheria Tanganyika na benki ya CRDB, ndipo wananchi wakapata nafasi ya kuuliza maswali yao.
Kwa majina naitwa Arafa Bint Kambangwa, natokea Mkundugo. Naomba niulize swali kwa hakimu, lakini pia kwa maafisa wote mliofuatana nao. Kuna jambo nimelisikia kwamba mtu alikuwa anaishi labda Mwanza kule ana mali zake, lakini pia akaja kufia Chamazi, lakini pia ana mali zake. Je, hii mirathi anaweza kafungulia Chamazi, lakini na Mwanza pia ana mali zake, au kote kote kunafunguliwa mirathi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilitaka nijue, kuna wazazi wengine wanaandika usia kama mlivyosema, wanakuwa na mashahidi.
Alafu ule wosia kuna kashahidi mmoja pale kauhifadhi. Ukitokea msiba, kutokana kwamba watu wengi hawapendagi mambo mengi, ule usia umekizi, walivyokaa familia likapita moja kwa moja kwa matakwa yale. Je, lazima tena kwenda mahakamani kulithibitisha lile au wanafamilia likishaisha limeisha?
Kwa jina naitwa Yahya Mketo, nimetoka mtaa wa Magengeni Mbande. Nina maswali kama matatu lakini mafupi mafupi kidogo, yanahusiana na swala zima la usia. Mtoa mada amesema mwandika usia lazima kwenye huo usia aweke saini yake, ima ya maandishi, ima kwa kutumia dole gumba, na lazima kama atatumia dole gumba liwe dole gumba la mkono wa kulia. Je, endapo dole gumba la mkono wa kulia limekatika na yeye hawezi kutumia maandishi katika kutia saini kwenye huo usia, itakuwaje? Hilo la kwanza. La pili, kwenye usia lazima pawepo na mashahidi wasiopungua ima wasiozidi wanne. Lakini endapo mashahidi hao watakuwa wamekufa, usia huo utakuwa hauna maana. Je, mashahidi wamekufa watatu katika huo usia, kabaki shahidi mmoja. Je, usia huo utakuwaje? Kwa sababu yanahusu usia, naomba yote niyaulize. Alafu katika kutafuta mali tunajua zinatafutwa kwa pamoja kati ya mke na mume wakiwa ndani ya ndoa. Lakini swala zima la usia nimekuta limegusa sana usia aandike baba. Je, huyu mama ana haki ya kuandika usia katika mali walizochuma wawili hawa?
Nashukuru watoa mada, maswali yangu yatajikita sehemu mbili. Umesema mirathi ya Kiislamu au kimila inafunguliwa mahakama ya mwanzo, sio wilaya, au inaweza ikaenda moja kwa moja mahakama kuu kwa jaji. Sasa huyu kafungua mahakama ya mwanzo, anataka akate rufaa, labda hajaridhika na ile hukumu, atairuka mahakama ya wilaya aende moja kwa moja au vipi? Swali langu la pili ni kwamba katika kikao nachokisema cha kuandikwa mtasari, sijajua ile content, yani wahusika, kwa sababu kuna sehemu nyingine wanakwambia ni wanaukoo, ni wanafamilia tu. Je, kama ni hao, kuna wakati mwingine unakuta labda baba na mama wametarakiana, au baba amemwambia we mtoto sikutambui, hata siku ya kuzikwa au kikao changu usishiriki. Sasa content ya wale ambao ule mtasari, kwa sababu umesema inabidi ukidhi vitu fulani. Sasa katika wahusika wa kikao kile, nani mpaka uonekane walio sign fulani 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 yupo, kama huwa hayupo huu sio haujakidhi. Swali langu la pili, naomba kuwasilisha.
Hapa watoa mada wakapata nafasi pia ya kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa wananchi.
Kwamba mirathi ya marehemu ifunguliwe mahali ambapo marehemu alikuwa anaishi. Kwa kitaalamu inaitwa place of domicile, pale marehemu alipoishi. Kwa kama marehemu aliishi Mwanza, maana yake mirathi yake itapaswa ifunguliwe Mwanza. Lakini kama aliishi Chamazi ila tu ni mali ziko Mwanza, ni wazi kwamba mirathi yake itafunguliwa Chamazi, ambayo ni mahakama aidha ya Mwanzo Temeke au mahakama ya wilaya Temeke kulingana na dini yake.
Mambo tofauti tunatumia dole gumba la mkono wa kulia. Lakini kama imetokea sasa amekatwa au lina matatizo hawezi kufanya hivyo, tunaweza tukatumia hata kidole kingine, hata hiki. Lakini pale anapoweka hichi kidole ni lazima paandikwe kwamba hiki ni kidole cha mtu fulani, ni kidole fulani. Sijui mmeelewa. Anaweza akaweka hata hiki, na sio sehemu zingine tukienda hawataki kidole hiki tu lazima. Nafikiri tumeshakutana na mambo hayo. Sehemu zingine unaenda wanataka kidole hiki, na sehemu zingine wanakwambia weka hivi vitatu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuainisha vidole. Hiyo haina shida. Ikitokea hiyo shida haina tatizo.
Lakini pia mzee wangu mzee Yahya, umejibu kama umeuliza swali kwamba endapo mashahidi wa wosia wamefariki watatu, amebaki mmoja, wosia utakuwaje? Wosia kufa kwa wale mashahidi hakufanyi wosia ukawa batili kama ulikizi vigezo. Hakufanyi ule wosia ukawa batili kwa sababu watu wamekufa kama umekizi vigezo. Na kama kuna mabishano ya aina nyingine kuhusu wosia, basi mabishano hayo yakiwepo mahakamani yatahudumiwa au yatajibiwa au yatatatuliwa kwa jinsi ambavyo hoja zitakavyokuwa zimewasilishwa kuhusiana na wosia huo.
Hapa hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Temeke John Ngeka na mkazi wa Chamazi Arafa Kambwangwa akisisitiza umuhimu wa wananchi kuandika wosia na kuacha kuwa na imani potofu.
Piga tu wosia wako. Mimi nina watoto 7, watatu wako kwenye ndoa yangu, wawili wako nje ya ndoa, kwa ngoma wako wawili, wengine wako sijui Chang'ombe wako wawili pia. Nikifa nataka wale walisi hiki, hawa walisi hiki. Fuata taratibu alizosema vizuri kabisa hapa dada Mariamu. Tunza. Sisi mahakamani siku umefariki watagombana huko, sisi tutavuta tu wosia, sio ndio huu bwana? Je, unakidhi? Ndio kazi yetu. Hapo ndio mnapotulaumu, unakidhi vigezo. Vigezo ni vipi? Amevisema dadangu hapa. Ndio tunapovifuata sisi mahakamani. Ukikizi vigezo tunaufuata. Jamani, wewe ulipewa kichwa, huyu alipewa mkia, huyu mwingine alipewa tumbo. Ndio hiyo ng'ombe ya baba yenu ilivyogawiwa hivyo. Mnatuelewa jamani eh? Mnatupata eh? Kwa hiyo mimi nikushukuru sana wakili. Wa baba. Wa baba andikeni. Sisemi kwamba mama msiandike. Kama una mali mama andike, ila wa baba mnatupa shida mahakamani, ndio maana tumeamua tuje tuseme hata huku mtaani. Wanajitokeza. Sijasema wasiandike, nao waandike, ila wa baba.
Mwisho natoa uangalizo, wosia sio uchulo.
Kampeni ya Haki Mirathi ilizinduliwa tarehe 9 mwezi Juni na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Mheshimiwa Lameck Mlacha akishirikiana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe, na itadumu kwa muda wa miezi miwili. Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.